Kichwa. Jana nikawaambia kwamba kichwa cha huyu mtu kinakuwa hakiumwi kawaida, inakuwa kama amevurugwa, hawezi kusema wapi. Inatembea na shingo, maumivu haya yanakuja na mkono mpaka ganzi, alafu unapata maumivu hapa, alafu inakuja hapa. Ni dalili kama inayofanyika fahamika ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo utaanza hospitalini, mimi nasikia gesi, tumbo linavaa nini hichi dokta? Pima vidudu vinaitwa H. pylori, labda una vidonda, piga ultrasound, peleka echo ya moyo, mapigo yanadunda lakini hamna shida kwenye moyo. Uchovu, ikifika saa 5 tu asubuhi unasinzia. Sinzia. Yaani umelala vizuri, umelala kuanzia saa 2 saa 3 usiku jana, lakini asubuhi unasinzia. Unajua kwenye ubongo kuna kitu kinaitwa biological clock. Mtu yote ambaye amesha kusafiri safiri, hata akatoka nje ya nchi, akaenda hata Marekani, sijui sehemu ambayo tunatofautiana muda, anaelewa kitu kinaitwa jet lag. Jet lag ni kwamba umesafiri, umeingia kwenye ndege, umetoka huku mchana, umefika kule huku Tanzania wakati umetoka huku umetoka mchana. Ndege ina masaa 10 mpaka unafika kule unakuta wenzako wa kule wako mchana, wakati walioacha kwa Dar es Salaam walikuwa usiku. Kwa hiyo wewe unasikia usingizi sababu bado saa yako inasoma Dar es Salaam. Wakati ule kule, kwa sababu tunatofautiana muda, wa kule ndio kwao mchana, unafika kule unakuta watu wako macho, wakati wewe unasikia usingizi. Wiki nzima utateseka kwa sababu saa yako ya kichwani inasoma Dar wakati uko Marekani. Inaitwa jet lag. Sasa watu wenye stress wanakosaga usingizi. Fika saa 8 usiku usingizi unakata. Usingizi unakata. Hata hivi watu wanasikia, mnachukuliaga poa usingizi, ila nakuhakikishia usingizi ni kitu usingizi kuna mtu anakuja hospitalini kudai usingizi, Dokta silali. Yaani mtu anaangalia TV anachoka, anaenda kwenye friji anachukua vitu, anarudi kwenye TV, anarudi kitandani anagalagala, anasikia sauti zote za mapaka, yani majirani wanakoromaje, anawajua mpaka jirani gani anakoromaje. Halali. Alafu kana katabia fulani ikifika 12 kasoro ndo kama kanakuja ka usingizi hivi, wakati unatakiwa uende kazini hivyo. Kwa saa imebadilika kabisa. Wanakosa usingizi. Kwa sababu wanakosa usingizi, wanakuwa na uchovu. Chovu sana. Mtu anayekaa, wewe chunguzaga, kama wewe ni mzuri sana wa kuchunguzi, mtu akiwa anakaa Kibamba kwenye mwendo kasi, kutoka zake kule saa 10:10 huko, anataka kuwahi Kariakoo au Posta, akifika Magomeni awe ufanye usiuangalie kwenye madada. Kinachowaokoa siku hizi wanakaga kwenye mwendo kasi wamekama, kwa hiyo hamna uwezo kusinzia. Lakini kibamba mbamba nani huko wakikamata hapo kwenye daladala Magomeni tu utakuta, sababu kaukosa ule usingizi ule wa manane manane ule. Lazima alipe saa 5 sababu saa kashai disturb. Sasa ukisipotibu utahangaika mahospitalini we na hayo madalili, uzito unapungua. Jamani, mimi mbona napungua uzito? Sasa kuna wengine inaenda opposite, ananenepa sana. Kuna watu wakiwa na stress wananenepa. Kwa sababu kuna watu wakiwa na stress wanapenda vitu vya sukari, haswa wanawake. Unaenda wapi? Mjini. Naomba unijie na chocolate. Sukari ina tabia ya kuamsha hisia, haswa kwa watu wenye sonona. Mpe mtoto wako ada miaka 2 3 chumbani jioni saa 2 2 saa 3 usiku, mlambishe sukari halali, sababu inaamsha hiyo. Mtalala nyewe, mtamwacha yeye kwenye TV. Kwa nachotaka, ukianza kuona kwamba unashindwa kucontrol chakula ama unakosa hamu ya kula, na visababishi niliwaambia jana vingi za kusababisha ukakatisha tamaa sana.
Vingine vinasababishwa na matabia. Nisaidie hizi taa kama inawezekana kuzipunguza. Kwa maumivu yakiingia, hayo madalili ya hospitali yanaanza, afu yanakuja ya tabia. Sasa unaweza ukashangaa, mimi nahangaika na watumishi wa Mungu walevi. Unaweza usinielewe sana hili swala, unaweza usinielewe kabisa. Yaani mtumishi wa Mungu anaongoza watu na ana jina kubwa tu unaolijua wewe, lakini ni mlevi. Alewi kwa kumuona, anachukua vitu, vyombo, analewa nyumbani au anaweka kwenye mfuko wa kaki, analewa. Ukipitishwa na stress, kuna watu wanatafutaga temporary solution, anatafikiri kwamba nikilewa inakusaidia kupunguza maumivu, kumbe ndio kwanza anaweka petroli, ndio kwanza anaweka petroli. Huyu baba amejiua baada ya kuona picha za utupu za bintie zikiwa zinazunguka mtandaoni, kajiua. Na huyu Tanzania hii amejiua kisa anadaiwa milioni 800. Yeye ni nani? Ni meneja wa chama cha ushirika cha Kagera na miaka 50. Amejiua katika nyumba ya kulala wageni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sasa hili neno msongo wa mawazo hili ndio hizo zinazokupa hizo dalili sasa. Na jana nimewaambia haijalishi kiwango cha pesa. Na nikapa mfano, kuna mtu anaitwa Warioba amejiua juzi kwa sababu mume wake amechukua shilingi 40,000 ya marejesho akajiua. Nchi kuna mtu ashaye kujiua kwa sababu ya shilingi 2,000. Kwa pesa haiangalii, pesa na mapenzi ndio vitu viwili vinavyogusa hisia moja kwa moja. Haya maduara nasisitiza kwenye hili kwa sababu hichi ni kizuizi, kinazuia. Hichi kikiharibika kaenda negative zaidi ya siku 40 ndio kinakuja hapa. Na nikamwambia hata ukizipunguza vipi zinabaki tatu. Na nikawakumbusha kwamba hili eneo la njano hili ndio linadili na hisia, lakini angalia ndio linadili pia na usingizi na linadili na kula. Kwa hiyo hapa hapa kwenye hili eneo hili la njano ndio hapa pana, sijui kwa nini hata Mungu aliwekaga hivyo, ndio panahusika na kula na kulala, na hapa hapo ndio panadili na stress. Kwa ukivurugwa hivi vitu viwili ndio vya kwanza vinaathirika, kula sana, kukosa hamu ya kula, kulala sana ama kukosa usingizi. Na nikamwambia hili eneo hili ndio linalosababisha watu waue watu wengine. Mfano huyu ni Eliza. Eliza alimng'ata mume wake ulimi akatoka nao, kaung'oa wote, alafu akaenda jikoni akachukua visu 25. Visu yani akamchoma mume wake visu 25. Kamuua kwa sababu mume wake aliambiwa amezaa nje ya ndoa, yani ana mtoto nje ya ndoa. Maumivu ya hisia yanaweza ukajisababishia alafu ukashindwa kubeba. Huyu Luli aligundua lika na mume wake kwamba ana mchepuko. Mume wake alivyogundua, Luli akajiua. So unaweza ukawa ndio umesababisha alafu bado ukashindwa kuhimili. Hata kuna dada Mtwara hivyo hivyo, hata jamaa kuna kaka anaitwa John Morogoro, aligundulika anatembea na mwanafunzi wa darasa la pili, la form 2 samahani, form 2. Mke wake alivyogundua kwamba anatembea na jirani, mtoto wa jirani form 2, John akajiua. So unaweza ukafanya kitu wewe ndo kawa mkosaji alafu kashindwa kubeba pale ambapo jamii imegundua, kwa sababu hisia inakujutia, regret, alafu kuna kuchukia, kuna maumivu, kuna ushakumwona mtu anatembea anafanya Unajipiga mwenyewe, yani anatembea mwenyewe, unamuona tayari vyuma hapo tayari visha nyaya zishaingiliana. Nikikupa muda uchambue hizi nyaya hapa, unaona hizi ni process. Kwa kuna maumivu, kuna guilt, kuna kujilaumu, kuna uchungu. Hizi ndio hisia hasi. Hisia nzuri ndio hizi, na kupenda, I love you, yani zinatoa hiyo homoni ya dopamine. Na kila mtu duniani anapenda kuambiwa, kusifiwa. Usije ukajiongopea. Usijiongope kabisa. Na hata Mungu mwenyewe anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenyewe anapenda kusifiwa. Ndio maana tuweze kuanza kuomba mashida zetu bila kufanya sifa hapa. Mungu anapenda sifa, yeye mwenyewe anapenda sifa. Sembuse wewe. Wakati unaweza ukasifu tu ukapata ukajibiwa maombi yako bila hata kuomba. Kusifu tu. Kusifu na kuabudu tu, solution zinajitibu kwako mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hapendi furaha, hakuna mtu. Kwa hiyo hiki kikibadilishwa kikawa huku ndio shida inapoanzia. Nikawaambia kuna tofauti kubwa kati ya wanawake na wanaume wanavyohimili hisia. Na nikawaambia hapa jana kwamba wanawake kinachowatibu wao ni umbea kwa asili. Na mwanamke jamii ilishasemaga akisema akashare yeye, jamii inakubali ya mwanamke aliye, mwanamke adeke, ilishatengeneza huo mfumo. Lakini mwanaume akionyesha hisia ya ni mtihani. Hawa ni wanawake wanaongea, si kama mtaona, lakini nataka kuona waambia kuhusu wanaume. Wanaume wanakuwa na lidude hilo, kwa amejaa, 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 na tunaishi na, mimi naambia hivi, mama yangu ana kanga moja au akivaa hiyo akiwa ana deki wakati tunakuwa, ukiona mama amevaa hiyo kanga alafu ana deki anaimba nyimbo za kitabuni, kaa mbali na mama. Yaani ana deki hivi alafu kuna nyimbo zake akaimba za tenzi hizo. Sasa ile kanga ilikuwa na maneno imeandikwa hivi, mchuma janga ula na wakwao. Yaani akishaivaa hiyo kanga mjue kuna mmoja wenu kaharibu, kwamba mnaenda kuchuma majanga huko mnakuja kula na mimi huku. Kwa sababu gani? Iwapo mimi nimeoa, nikichuma janga na kula na nani? Na mke wangu. Tabia zangu naweza kachuma janga. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili natakiwa sio tu nijadili kuhusu nyie kwa sababu ni wamama, waume zenu je? Sasa nimemwambia nisipodili na wewe na tabia na viashiria, mume wako anakuua, anakusababishia maumivu. Huyu mama ambaye mwanae amebakwa miezi 6, kwani yeye ndio amesababisha kubakwa? Lakini ndio yeye analia na kusaga meno sababu aliyechuma janga ni mwingine, wanaokula ni wengine. Msibani pale wamekuja zaidi ya watu 40 wanataka kuzika ule mtoto, mchuma janga mwingine, wanaokula ni watu wengine. Kwa mkishaona mnaanza kujiuliza nani kachuma janga jamani, nani kachuma janga? Mama kavaa ile kanga. Sasa wanaume, unaona mwanaume huyu vyuma vimeumana, ameona akumbatie mstimu. Huyu akiamua kujiua huyu akosei, sababu amekaa chini hana pa kushare. Jamii imemwambia ukishare wewe ni mwanaume. Huyu ni mwanaume wewe kwenye mwendo kasi Magomeni, nilimwambia Magomeni hapo hapo mwendo kasi unapiga honi, asikii. Asikii. Yaani mwendo kasi umekuwa mwendo pole pole. Na bahati mbaya ukichomeka maumivu hapa, hayo hayo kwenu nyote majibu tofauti. Yaani wote hapa nikiwapa shida hii yote tukaigawa kwa kila mtu akapata shida hiyo hiyo hapa, utashangazwa na matokeo, kwa sababu processor, ubongo, control system yetu wote hapa imelelewa na watu tofauti, imetengenezwa tofauti, na ndio shida ilipo hapo. Na nikawaambia kuna mtu ukimkanyaga anaongea kutoka posta mpaka Mwenge, ndio ukimkanyaga inaishi hapo. Wote tumekanyagwa. Huyu anapima HIV anajiua, huyu anapima HIV anaenda beba ARV, maisha yanaendelea, anaishi miaka zaidi ya 30. Huyu anafumania anachinja mpaka watoto, huyu anafumania ndoa inaendelea. Shida hiyo hiyo, lakini matokeo ni tofauti. Hizi Ndizo nchi zinazoongoza watu kujiua duniani. Ya kwanza ni Urusi. Unajua kwa nini? Pombe na betting. Na hizi rangi zinawakilisha watu kujiua. Hii rangi ya blue ni jinsi wanaume wanavyojiua, hii rangi nyekundu ni jinsi wanawake wanajiua kila nchi. Angalia jinsi gani wanaume wamewaacha mbali wanawake kuja kujiua. Sasa umri una uhusiano wote na changamoto ya afya ya akili? Yaani kwamba ukiwa na busara. Huyu mzee amejiua kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Umri huo ni wa kwenda kwa baba. Kuna umri fulani hivi wa kwenda kwa baba. Tunatakiwa ushinde kanisani asubuhi, mchana na jioni. Pale nyuma pale kwenye uwe na siti yako maalum kila siku, kwa sababu tayari ishakuwa jioni. Miaka ya kuishi duniani ni 70, tukiwa na nguvu 80, lakini yote yana shida na tabu. Na hisia. Niliwaomba sana kuhusu kuwatengeneza watoto ambao wanaweza kuchakata hisia. Watu wote humu ndani tumefokewa. Wote tumefokewa humu ndani. Lakini huyu mtoto amejiua kwa sababu amefokewa. Unaona hiyo picha hapo? Hiyo picha ni halisi, sio ya kutunga. Nilipigiwa picha hiyo na mwalimu, akaniuliza swali, daktari, habari yako? Salama. Hivi watoto wetu mbona wamevurugwa sana? Hebu niangalizie hii picha. Yaani kuna katoto humo ndani ka darasa 6 kamevurugwa kweli. Akanipigia hiyo picha akanitumia. Nikamwambia unaye darasani sasa hivi? Nakuja. Unakuja? Nikamwambia nakuja. Kaacha pap kawasha gari nikaenda. Nikamwambia naomba kumuona. Dokta, vipi? Nikamwambia naomba kumuona mtoto. Hii ni suicide plan. Ameshatengeneza mpango wa kujiua. Ah, dokta, mtoto wa darasa la 6 ajiue? Nikamwambia wewe, naomba nimuone. Kaletwa yule mtoto. Ujambo mdogo wangu? Jambo, shikamoo. Ujambo. Hii picha yako? Ndio yangu. Ah, mwalimu naomba nipishe. Kwani umechora hivi? Ah, sio tu nimechora, nitafanya. Sasa najua hapa tuna imani sana. Utasema ah, pepo utakuwa mtoto ana mapepo. Sawa, mimi sina shida. Nimwambia kuna uhusiano sana kati ya ushirikina na dini. Sawa. Na amewachora vizuri kabisa. Hawa ni wadogo zake mapacha na wapo kweli. Huyu ni mdogo wake wa mwisho, afu huyu ni yeye. Kwa nini anafanya hivyo? Baba ni mkali sana, mama ni mkali sana, alafu mjomba huwa anambaka. Amwambie nani? Kila akirudi saa 9 hivi, vitoto vina kinatoka hivi. Kila akirudi hivi anabakwa na mjomba. Hakuna wa kumwambia. Mfululizo. So niliwaambia jana kama mtu kisikia kajiua, anatengeneza mpango siku 14, ilikuwa imebaki siku 7 ya kutengeneza mpango. Na anao mpango vyema. Sio kwamba ameukosea. Kwa ukifikiri watoto hawana hisia, na kwa wazazi tuna wa mama, nimewambia nyie mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Wa mama ni waombe hisia. Madude yenu yote ya chumbani kwenu hayo, jitahidi sana kuhakikisha watoto hawayaoni. Ugomvi, ugomvi, malugha lugha yenu haya, majibizano, machukizo yenu yeye na yasiende kwa watoto wenu. Jitahidini. Najua ni ngumu wakati mwingine ukiwa na hasira, lakini jitahidi. Watoto wanajua kuliko mnavyofikiria. Na watoto maumivu yetu wanayatambua sana. Na wanajuaga nani niende, nani mbaya, mama anafanya vipi. Jana nimekutana na dada mmoja hivi, watoto wake yani wakubwa kidogo, baba anawapitisha kwenye maumivu, yani wale watoto wana maumivu, yani maumivu, mama ana maumivu. Ah, nilikaa na huyu mtoto aliachia uchungu. Nikamwambia siondoke hapa mpaka baba yake aje. Dokta, baba yake mwenyewe ni mkorofi, hata kwenye vikao vya wazazi. Sawa aje. Mwambie tu kuna emergency.
Akakuta hamna emergency, akamwambia wewe unaona hii sio emergency mwalimu. Haya, kampigia mzee akaja pale. Habari mkuu, salama. Hivi unajua utakuwa na msiba baada ya siku 7? What? Msiba? Kaambia mwanao atachinja wadogo zake. Nimeshai kuzaliwa toka nimezaliwa mpaka nilipokutana ndo dharau moja kubwa nishakutana. Alicheka sana yule baba. Yaani wewe hamuwe nani wewe? Kabisa kaa chini nikuonyeshe trailer, sio movie, trailer tu ndogo. Nikamuingiza yule mtoto nikamwambia, "Wewe nieleze ulichokuwa nalielezea." Akamwambia unaona hicho ndio kwa kiuo wadogo zake hicho. Sasa mbaya ikawa kwamba mjomba, sasa unajua mjomba ni mama, sasa unajua kwa alikuwa anabaka, it was an issue. Kwa kumtuliza, sikiliza, hii vitu vinatakiwa viwe na ushahidi, hii tuende kwa hatua tukamate. Sasa bahati mbaya sisi tunakosea. Umemkamata sasa mbakaji. Umekamata, umepiga miaka 30, maisha sawa. Aliyebakwa je? Hatufanyagi kitu. Watu wengi tunasahau hilo. Babu amepigwa na maumivu. Mimi nafundishaga wanandoa wengi tu. Tana na hizo incidents. Mtu kaolewa, kasharuhusiwa na Mungu, hilo tendo unakuta analiogopa ndani ya ndoa, kumbe alipigwa maumivu huko past. Muda wa tendo la ndoa na mume wake anasoma Biblia. Sababu ana mauchungu na maumivu, atusovugi hiyo. Hamna anayemkumbuka kabisa mtoto aliyebakwa yule. Nahangaika na aliyebaka, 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 aliyebaka. Sawa. Aliyebakwa mmemtoa wale maumivu amefanyiwa unasii. Huyu mtoto amejiua kwa sababu amenyimwa nguo ya sikukuu Dodoma. Huyu mtoto wa darasa la pili amejinyonga kwenye mti wa mstafeli, ametumia mkanda wa mama yake, kauchukua kaenda kajinyonga. Kwa usiangalie ukafikira watoto wadogo hao wanaopita pita yule yule anaendoka ukafikira hawaelewi, wana hisia. Na hisia nyingine zikipitiliza unakuwa na hasira za kijinga. Huyo alimfumania mke wake akakata, akaenda akachukua kisu akakata uume wake. Hasira. Tunahimili hisia tofauti. Na sitakuwa na muda wa kupita kwenye hili eneo. Hili eneo hili ni duara linaloonyesha summary kwa kifupi mambo ya afya ya akili. 40% ni sonona, unasikia depression, wasiwasi 15%, pombe na vilevi vingine vinaleta 20% mchango kwenye changamoto za afya ya akili. Malezi na makuzi 10%. Kurithi, nataka nizungumzie hili, kuna watu wanapata changamoto ya afya ya akili kwa kurithi kwenye damu. Yaani baba wa baba wa baba wa baba au babu walikuwa na changamoto ya afya ya akili na wewe umepata tayari viko kwenye damu. Kwa hiyo unachohitaji tu ni vichocheo. Yaani ukivuta bangi wakati tayari kuna vinasaba vya afya ya akili kwenye damu, ndio kwanza unaweka petroli, kwa hiyo utapata changamoto. Ndio maana shangaa kuna mtu anavuta, anakunywa pombe haimletei shida, mwingine anakunywa pombe unakuta anapata changamoto, kwa sababu kuna watu wanahitaji tu petroli kidogo, vitabia fulani fulani ukiwa navyo alafu una vinasaba ndio petroli inalipuka. Haijalishi kiwango cha elimu, uelewa. Niliwaambia jana hata askofu, wachungaji, sijui nani wamejua na wamefanyaga tafiti vitu vinavyotuua duniani ni vipi. Wakagundua kadri mtu anavyopata pesa akawa na umiliki, ndio hivyo hivyo anavyotumia kujiua navyo. Kwa hiyo kama mfano mtu anamiliki bastola, kitakachomuua ni bastola. Kwa hiyo dereva wa bodaboda huwezi kamwe kujisikia kajiua na bastola. Anaipata wapi? Kwa nusu ya watu wa Marekani waliojiua wanajiua kwa kutumia silaha. Kwetu kilichopo kipatikanacho kirahisi nicho, ama kutafuta sehemu parefu kajiachia.
Sasa unaona hichi uchungu, usipomwandaa mtu ambaye anaweza kuhimili hisia, kwa sababu tutafeli tu. Huyu alijinyonga kwa sababu anadai watu wanamvuruga. Kuvurugwa akuangalii huyu dereva wa bodaboda, marejesho aliyokuwa anayafanya ni ya shilingi 10,000 kwa bosi wake. Bahati mbaya wateja hakupata kwa kama siku tatu, na mwanaye akawa anaumwa, kile alichokuwa kama kihifadhi akakitumia kwenye kumtibu mwanaye. Bahati mbaya sasa bosi wake akawa anamteletea maneno makali sana. Kwa hiyo dereva huyo akachukua mkanda wake wa suruali akajinyonga. Na hii ni faida tulionayo. Hii ni faida tulionayo. Kwa sababu nimewaambia mtu akimiliki silaha kabla hajajiua ni rahisi kuua kwanza mwingine afu akajiua. Lakini ukiwa na kamba huwezi kumnyonga kwanza mtu. Kwa hiyo ndio faida tulionao Afrika. Kadri siku tunavyoenda tukawa na umiliki wa silaha, mtagundua mnaopenda sana kusoma mkasome mass shooting in America. Mkasome hicho kitu mass shooting in America, katafute. Yaani mtu anagombana na mkewe, anachukua bunduki, anaenda kwa watoto wa shule ya msingi, hawajamfanya lolote, anawachapa risasi wale watoto, alafu ndo anakuja kujiua yeye. Wamemfanya nini? Huyu dereva wa bajaji amejinyonga baada ya kuhudhuria msiba wa mke wa rafiki yake. Wenye D2 mmeelewa. Kama una D2 utaelewa. Kama una D2 huwezi kuelewa. Unahitaji tu uwe na D. Wenye D1 nisameheni, D2 ndio unaweza kukaelewa pale kinachoendelea. Kwamba yeye ana uchungu kuliko mume. Lakini yeye amejinyonga pia. Ngoja nikuonyeshe kitu. Niliwaambia jana kuhusu uchungu. Ila ni kuinsist, na kuombe sana. Weka 5% katika 100 kwamba chochote unachokipenda chini ya hili jua kinaweza kukuumiza. Narudia, chochote unachokipenda chini ya hili jua kiwekea 5% kwamba kina uwezo wa kukuumiza. Sijali chochote, iwe ni mume, iwe ni mtoto. Nimeona watu wakimpa mwanadamu 100% wakati mwanadamu ana mapungufu. Mimi mume wangu, yaani mimi mume wangu hawezi. Una hapa naye mume wangu. Wanaume wa Magomeni hawa. Yesu wangu. Nahangaika na mama ambaye amekuta mume wake ana nyumba nyingine, ana familia nyingine Mtoni, alafu yeye ana familia Mbezi. Kwa hiyo mume wake kila siku anaamka alfajiri, kumbe kazini anatakiwa saa 3, yeye anasema anatakiwa saa 11 alfajiri. Anatoka Mbezi anawahi kwenye familia yake nyingine Mtoni. Kule Mtoni ana picha za familia, ana watoto wawili wanamuita baba, na kule inajulikana kabisa baba anafanya kazi za shifti. Kwa usiku alikuwa shift, na mkewe anajua hiyo. Wanawake hawa wawili sio Muislamu, Mkristo. Siku alipokuja kujua yule mama, sababu alikuwa amemwekea mume 100%. Nakumbuka huyo mume akitoka kazini tu 11 yuko nyumbani kwa Mbezi. Mume wangu alewi, anywi pombe, avuti sigara. 11 anacheza na watoto. Simwekee mwanadamu. Yaani ungekuwa kipindi kile cha Yesu, ungeona pale wakati wanakula karamu, ungemuona Yuda, ungebisha kama angemsaliti Yesu. Yaani anaweka mkono na yeye anachukua nini, anapiga, yani kwenye karamu, anapiga kwenye karamu ya mwisho vizuri tu. Sababu wanaotuumiza hawatoki mbali.
Lazima uweke kwamba hivi ikitokea maneno ninayomwambia shosti wangu yakasambaa, nimejiandaje? Sababu inaweza ikatokea. Hivi ikitokea nimetoa mamilioni ya shilingi, mwanangu akafeli, hivi itakuwaje? Hivi ikitokea siku ya msiba nikakuta kuna watoto 7 mwa mume wangu, nitafanyaje? Hivi ikatokea nikakuta mume wangu kwenye urithi alioacha kwenye karatasi sipo, wapo. Baba yetu alikuwa anatutaniaga, yani siku nimeanguka ti, mtakuta kwenye usia nimewaachia watu hamtaamini. Alikuwa anasemaga hayo maneno, nyinyi changanye urithi pekee nao hapa. Baba yetu alikuwa anasema ni elimu yenu, ndio baba yetu. Haya madudu mnayoona nitawa surprise. Kwa tushajipangaga sisi, kuta kuna kapewa jirani, sawa, jitengeneze, weka 5%, 95 mpe kibinadamu, 5 kaa nazo mwenyewe. Mara yote naweza ikatokea mtu akakuumiza. Ndio maana jana nikamwambia kuhusu uchungu na kulinda moyo. Mungu amezungumza haya mambo sana. Linda sana moyo wako, kwa sababu ukizima chemchemu na unasikia mtu kajiua, kajinyonga, na haswa ukiwa na hichi chronic stress, kwa sababu hii homoni ya cortisol ndio homoni ya hatari na magonjwa unayoyasikia niliwaambia jana 90. Ukipata mtu ana kisukari 90 wamesababishiwa na stress. Ni haya hapa yote washa prove science. Mtu mwenye stress anakuwa hawezi kuwaza, hawezi kufikiri nje ya box. Maisha yake anakuwa kama amefungwa. Anaweza kuniambia huyu farasi huyu, hiki kitu kinamzuia. Ukiwa na stress unashindwa kabisa, unakosa ufanisi, huwezi kufikiri. Ndio unakuta haya madalili yanaanza, nishawatajia haya, unajitenga na watu, vilevi, wanawake wanaishi sana shopping. Kifanya sana shopping, mitandio vyombo, mitandio vyombo, mitandio vyombo, unaumwa kila saa Kariakoo tu nakuemea. Stress hizo. Ukiwa mtu wa makasiriko, yani we kitu kidogo, kitu kidogo tu unalipuka. Yaani unaenda benki kutoa 200,000, unakuta wale matela wameenda chooni, wa mbele yako hata humjui sasa hizi. Hivi CNMB wanatuonaje? Hatuna kazi ya kufanya. Yaani we kitu kidogo lazima utoe povu. Tayari wewe tuna mgonjwa. Kumbukumbu jamani, nawakumbusha. Kumbukumbu niliwaambia jana ikipotea. Hii kujiua hii sio watu wote watajiua. Ngoja nikupe mfano. Vile niliwaambia mwanzoni hapa, viashiria vile inabidi wewe mwenyewe uanze kuvitambua. Na nikawaambia hizi akili nne, niliwaahidi kuwafundisha akili nne. Sitakaa sana ili eneo, lakini nataka uzione hizi akili. Zimeandikwa Kiingereza, nataka kufafanulia. Akili ya darasani, akili ambayo inategemeana na hisia zako, kuzichakata hisia, uwezo wa kuwatafuta marafiki na kuwapata, akili ya kuweza kuhimili dhoruba. Hizo akili nne hizo. Bahati mbaya hii akili ni ya darasani. Hizi nyingine zote zinapatikana kwa mahusiano na watu. Ndio maana Mungu anasema kaeni na wenye hekima na nyie mpate hekima, kaeni na wapumbavu na nyie muwe wapumbavu. Kwa kukaa na watu kunaleta hekima na utashi. Unaona mtoto, si kama mtaona huyu mtoto huyu, si unamwambia acha acha aelewe, akigusa, niliwaambia jana, akigusa hata sahau milele. Kwa mimi nataka muelewe sana kuhusu hisia. Ngoja nitoe mfano. Ngoja nitoe mfano mmoja tu. Mmoja tu. Mithali 13:20 inayosema kaeni na yenye hekima na nyie mpate hekima, kaeni na wapumbavu na nyie muwe wapumbavu. Anamaanisha utashi. Hekima inapatikana kwa namna tatu tu. Kuzaliwa nayo. Akakatoto kana busara kaa baba yake, manake amezaliwa nayo kwenye damu. Nani amekulea? Malezi. Halafu cha mwisho, umeishi mazingira gani? Kwa sasa hivi kosa tunalolifanya, tunazuia watoto wasiende kwenye mazingira, malezi tuko bize, alafu kwenye damu watu kuwapa. Kwa hivyo wanakosa.
Achezi mtoto, akirudi tu ndio yuko busy, jana niliwaambia amerudi mpaka siku ma homework saa 1 usiku. Hachezi, anaangalia katuni tu wazungu, hana utashi. Kwa hiyo nje changamoto ndogo tu akipitishwa lazima ajue. Na wewe utashi wenyewe kumpa kwenye damu, sababu unaweza ukarithiwa. Malezi yenyewe tunarudi saa 4 usiku kila siku. Kwa hapa anakosa vyote. Anakuwa na maakili. Ana mai. Ni bonge la engineer. Kichangamoto tu ndogo ya maisha anajiondoa. Ndio maana Suleiman alimuomba Mungu aingie kwenye huu mlango. Watu wenye akili hisia wanaweza kudhibiti hisia, wenye utashi na hekima kuliko watu wenye akili kubwa. Na hivi vitu vitano hivi vyote vinatuumiza hapa, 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 matarajio, maumivu, vyote vinaumiza. Na kazini nikawaambia 44% iko kazini, shule hapa. Lakini angalia hichi supporting system. Tunavyokuja kanisani tunakitafuta hichi. Kwa hata kama mtu anaumizwa nyumbani na mme wake, ana 14 hapa inaweza ikamsaidia supporting system. Ukipata msiba, hii ndio tunayoitaka. Kwaya inakuja pale inaimba supporting system. Watu wengi tunaua hichi. Ngoja nionyeshe kitu. Unaona hichi? Inaitwa work life balance. Kuna kazi, kuna maisha, kuna afya yako. Vyote vya msingi. Kwa hiyo kuna kazi, kuna familia, kuna marafiki, kuna wewe mwenyewe. Hivi vitu vinne hivi ukijichanganya ukaelemea upande mmoja, unakaribisha stress. Watu mfano tu. Nitarudi. Angalia huyu. Huyu ni askari mwanajeshi. Kajiua Mbezi, sawa? Ni askari wa JWTZ. Amejinyonga baada ya watoto na mama yao kumsimanga mara kwa mara kwa sababu amestaafu. Sasa ngoja nitoe mfano. Niliwaambia 80% ya changamoto za afya ya akili ni tabia. Askari polisi ajinyonga baada ya mchepuko wake kuchepuka. Yaani unajua unaweza kufikiri labda ana jina la jina lake ni Godfrey, Mkristo mzuri tu. Aliamua kuwa na mchepuko. Ule mchepuko kampa raha, akagundua ule mchepuko na mtu mwingine, akajiua. Mchungaji ajiua baada ya kutuma picha ya uume wake kwenye group la WhatsApp la kanisa. Unajua huyu mchungaji ni wa Limpopo. Mna group la WhatsApp la kanisa? Lipo? Ah, ngoja nifanye. Mna group la WhatsApp la kwaya? Linaitwaje? Ujumbe kwaya. Ujumbe. Haya, mimi naangalia tu. Tabia. Yaani tabia yako siku moja itakuwa hadharani tu. Yaani unajua zamani ilikuwa ukikosea kutuma kitu unatoa betri. Nakumbuka. Wa zamani kidogo ndio wanakumbuka. Ukikosea message unatuma, unatoa betri. Sasa siku hizi ndugu yangu ikienda imeenda. Ndio tunacheka hapa kiutani utani, lakini mimi nishawahi kupewa ndege kwenda kumuokoa mama anataka kujiua. Mkoani kabisa. Dodoma. Amejirekodi video, ametuma kwenye group la ofisini. Lile la serious. Acha magrupu ya utani, la serious, akiwa uchi. Karekodi video kabisa. Tena anataja jina la mume wake, la mchepuko wake, na ofisi nzima inamjua mume wake kwa jina. Tupa mule ndani.
Ile clip ilikaa dakika 15. Tabia. Kwa mimi nataka mimi nionyeshe kuhusu tabia. Sasa hili somo lingine kubwa, lakini nataka tu uone. Huu ni mduara wa mtu anaachaje tabia, au tabia ikiingia nini kinatokea. Cha kwanza unagoma kwamba una shida, cha pili unakubali kwamba una shida, cha tatu unataka kubadilika, cha nne unaanza kubadilika. Kwenye kila watu 10 wanaingia kwenye huu mduara, watu 8 wanarudi kwenye tabia yao ya kawaida, watu wawili tu ndo wanaweza kubadilika. Kwa hiyo ukitumbukia kwenye tabia, wawili tu ndo wanachomoka katika 10, wanane wana relapse. Kwa hiyo nikikwambia acha kuvuta bangi, siku ya kwanza usinitishe bwana, kwani mimi ndio wa kwanza kuvuta bangi? Ndio hii hatua ya kwanza. Ya pili, da, dokta amekuwa sana akizungumza kuhusu bangi, ipo siku moja nitaacha. Ya tatu, da, ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 nitaacha kuvuta bangi. Kweli imefika tarehe 1 mwezi wa kwanza umeacha bangi, lakini baada ya muda unarudi kwenye bangi. Huyu mnamfahamu, huyu ni Obama. Katafuta historia ya Obama na kuvuta vile, kasome. Alafu huyu ni mwanae wa kike wa kwanza anaitwa Malia, naye anavuta sigara. Kwa hiyo unayoyafanya kwa watoto wako, na nimewambia tabia ndio changamoto, kichocheo kikubwa cha changamoto za afya ya akili. Unagundua kikubwa tabia unayoifanya watoto wako nao wanaona. Ukirudi saa 8 usiku mwanaume, watoto wako wa kiume watawarudia wake zao saa 8 usiku. Maneno yako hayasaidii. Watoto wanaangalia zaidi tabia kuliko matendo yako. Hivi ushakujuza kwani kuna kimama mama na kibaba baba? Tulikuwa tunacheza kimama mama kwa sababu tulikuwa tunaigiza tabia za wazazi wetu wanayoyafanya. Sababu tabia inaigwa. Wewe tutoe mfano wa kawaida. Unaona mtoto huyu sasa hivi napata vijana wadogo sana wana HIV. Huyu mtoto huyu akikua ndio anakuwa huyu madirishani mwa watu. Tabia inakomaa. Tabia inakomaa. Kwa lazima mbadilishe. Ngoja nikuonyeshe mfano. Unaona huyu? Anasoma nini? Halafu tunao makanisani vijana wa namna hiyo, watu wazima. Hata yani unajua tabia inaanza hivi. Ikifika hivi, nikiwaambia nadili na watu wangapi wenye heshima zao nchi hii, wenye status, waliowekezwa, tabia imewazidi. Wengine hata kuongea kwa sababu ya ethics haiwezekani, lakini niwaambie, nahangaika na mashirika. Mtu anakuletea, anambia dokta, anakuletea huyu mtu, ukishindwa kumtibu pombe na mfukuza kazi. Na mtu ana training za kutumia silaha, yani anajua kila kitu, lakini ndo analewa mpaka silaha anaiacha hapo. Kwa tabia huyu na dili nao hawa ndo maisha yangu. Wewe dokta analewa, dokta nisaidie mtoto wangu, dokta mume wangu mlevi. Sasa ukuta mtu anaanza kusikia sauti. Kuna mtu anaitwa Alex Koroso alimpiga pale Sinza, alimpiga mwenzie risasi kwa sababu pombe ina tabia hiyo ya kukupa amnesia na sauti za kusikia sauti zinakukomandi wewe ndio mwanaume pe. Unashangaa mtu anakuja Muhimbili, mimi ni Yesu, nimekuja kukomboa ulimwengu, kafungwa. Mimi ni Yesu, nimekuja kukomboa ulimwengu. Sababu pombe huwa na tabia ya unajikweza. So niwaombe wa Kristo, kiamka asubuhi na vitumbua, lazima ushtue. You need help, unahitaji msaada wa kutibu uraibu. Uraibu. Wewe nikuonyeshe mfano. Sasa hivi nahangaika na vijana. Hata sijui niwaambieje muelewe. Wakristo sasa hivi wamevurugwa. Na nakuwa niko mkweli kwenye hili kabisa. Kabisa.
Vijana wetu, lisali moja la kuvuta hii shisha hii ni sawa na sigara 100. Na wenyewe ni wamama, wamama ni waombe sana. Watoto wenu wanafanya mambo ya ajabu sana. Kagueni mtoto wa form 1, form 2, kagua. Yaani babangu alikuwa na sentence, kama unakaa chini ya dari langu utafata sheria zangu. Ingia, fanya ziara za kushtukiza kwenye mabegi ya watoto. Utahangaika wewe akichuma janga, utaenda na wewe naye soba au si wewe. Mtoto wanavurugwa, wanasikia sauti, wanasikia nini, kumbe ni pombe imewavuruga kichwani. Afya, changamoto za afya ya akili zinaanza. Lisali moja la kuvuta shisha hii ni sawa na sigara 200. Sasa mtu anakaa miaka 3 anavuta hivi. Na tabia inarithiwa, watoto wanaona tabia zetu. Kwa tuyatendayo watoto yanaanza, na wao wanatengeneza zao za mkaa, wanatengeneza zao za mkaa, na wao wanawavuta sasa. Baadaye anakuwa, yani akishakuwa inakuwa kama ni sifa. Kwa ni waombe tabia hasa kwa vijana, sababu kijana akichuma janga ndo anakula na wewe. Ngoja nionyeshe mfano kitu kimoja. Niliwaambia jana, haijalishi kazi, kitu kinaweza kawa kidogo lakini kikakuumiza hisia, kikawa kikubwa kikakuumiza hisia. Kwa hiyo kwenye maisha yetu haya, toka tunaanza mpaka tunakuwa, tunapitia michakato mingi, kusanya hela nini, pitia michakato mingi sana. Kwa hiyo hii michakato inabidi kutengeneza. Sasa nitaonyesha mfano. Mzazi, nimewaambia kuna malezi ya aina 4. Mzazi ambaye mwanae anakuwa bize kila siku, unarudi saa 4 usiku, sawa, unapambana maisha. Kumbuka yafuatayo, utatengeneza mtoto mwenye tabia zifuatazo. Akikua ana tabia ya ubishi, ana tabia ya udokozi, atatumia madawa ya kulevya, akipitishwa kwenye changamoto anajiua. Kwa nini? Haupo. Niliwaambia jana, hakuna vijana wanaotengeneza wamama wanaotengeneza watoto wa kike kuwa wamama. Sasa hivi wamama wote ni puyanga, vikoba, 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 marejesho. Kwa hiyo unakuta hakuna mtu ambaye anawatengeneza watoto wa kike kuwa wamama wa baadaye, na hakuna wanaume wa kuwatengeneza vijana wa kiume kuwa. Wana vikoba Jumatatu mpaka Jumapili, mwanao atakuwa na hizi tabia. Ukiwa mzazi ambaye usemage no, yaani wewe mzazi, wewe unafikiri kumpenda mtoto ni kumwambia yes. Jana mtoto wangu mmoja ameongoza, amefaulu sana matokeo ya hii likizo Kulwa, na najua he is good. Doto amejitahidi sana, yani amekuwa wa 7, ametoka wa 25 kwa wa 7. Niliwaahidi nitawapa zawadi ya kinanda, wachague kati ya mimi kuweka TV nyumbani ama kuwanunulia kinanda. Unashangaa sina TV nyumbani, huu ni mwaka wa 3. Sema, na sijaja kuambia wewe uache kuwa na TV nyumbani. Mimi sina TV nyumbani toka nijenge kwangu Kinyerezi, sijaweka TV nyumbani. Nina uwezo wa kutoka sasa hivi kwenda kununua TV hata milioni 10 sasa hivi. Nina uhakika na Mungu amenibariki. Naweza kutoka kununua sasa hivi. Lakini hamna TV kwangu. Sasa hivi usichukulie kama nataka kujisifu, nataka ujifunze. Nyumba yangu mimi ni ya floor 3, ghorofa hizi 3. Haina TV ndani. Na nilifanya makusudi. Nimeamua tu. Niliona watoto wangu wanakosa social interaction. Yaani tumetoka tulikuwa kaa Kijitonyama kuhamia Kinyerezi. Yaani watoto yani TV, daddy TV. Kasema sasa Mwanzoni ile miezi miwili ya kwanza, watoto hawaelewi somo. Chukua ile TV nikagawa bure, nikampa njoo uchukue TV kubwa tu. Nyumba haina TV. Tena nimewambia nawapeleka, wanapenda sana timu ya Yanga watoto wangu wana miaka 10 mapacha. Yanga. Mashabiki wa Yanga. Sasa watoto wangu mimi wanasikilizaga mpira kwa kutumia redio. Na kucheza mpira wanasikiliza redio. Watoto wangu nikiwaleta kwako, kuna TV kwako na watoto wa rika lao, wanawaambia watoto wenzao, twendeni tukacheze nje, twendeni tukacheze nje. Tukacheze nje. Wanaamini kwenye social interaction. Yaani watoto wangu na they are fluent, nimeiteni. Siku jana nikawaambia wameniletea matokeo, hata leo asubuhi na picha nimepiga na yakagua kwenye gari naangalia matokeo. Huyu kawa wa kwanza, huyu mwingine kawa wa saba. Mapacha. Nikamwambia sasa mchague kati ya TV au kinanda. Kinanda. TV sio issue. TV sio issue. Kinanda. Nikarudia tena TV nifunge kinanda. Kinanda dad. Sisemi uige huo mfumo, kila mtu ana mfumo wake wa kulea, lakini nataka uelewe kitu kimoja. Uwe na kitu kinaitwa screen time. Wazungu waliotuletea hivi vitu wanajua screen time is important. TikTok unayosikia hiyo imeandaliwa China, wana wenzao tu iliyoletwa huku sio walionayo wao. Kaulize utajua. Yaani TikTok walioipeleka Marekani sio TikTok iliyoachiliwa Afrika, sio TikTok walionayo wao China. Katafute hiyo taarifa utagundua. Very smart wale watu. Wanawapa watoto huku wetu wachezee juu wafanye ujinga, wao wanavumbua. Sasa jifunze kuwaambia watoto wako hapana. Watengeneze watoto ambao wanapitia vitu vya mchakato, vitu ambavyo havina shortcut, ili wasitengeneze changamoto za afya ya akili, wasipitishwe kwenye changamoto. Angalia mtoto ambaye amelelewa na mama ambaye asemagi no na baba asiyesema no, wanakuwa wa namna hii. Cha kwanza wanakuwa na tabia ya ubishi. Cha pili wanakuwa na egocentric. Egocentric ni mtu mimi, mchoyo, anaamini vya kwake ndio yeye anatakiwa kupewa. Kwa akiajiriwa akafika kazini, akanyimwa safari, ana akubali, kwa nini nikataliwe safari? Anaamini yeye ndio kwa kwenda safari kila siku. Akiwa kwenye nyumba ameoa, anatumia hii sentensi, gari langu. Yuko kwenye ndoa huyo, kiwanja changu, bado anatumia nguu. Na ndoa nahangaika nao, nilikuwa naifanyaga counseling hiyo ndoa ya imeamua kutaka kufanya divorce, kuachana, talaka, kwa sababu mume hapigi nyumba hata rangi mpaka ampigie simu mama yake. Mama, tulikuwa tunabishana na mke wangu hapa, tupake sebleni hapa rangi nyeupe au ya blue. Mama akisema nyeupe, hawezi kukaa na mahusiano, hawezi mahusiano, sababu ana ule umimi. Kwenye maisha lazima utoe na upokee, ndio maisha yalivyo. Ndio maana Mungu anasema heri kutoa kuliko kupokea. Utakuta mtu kila kitu mama yangu. Yaani ule kijana alikuwa na tabia, mama yake yuko Kariakoo, wanafanya biashara Kariakoo. So akitoka na mama yake, yeye na mama yake wanafanya, anapita sana kwa mama yake, anakula chakula kila siku. So mke huku anajipikilisha, anamsubiri mume. Mume akirudi, kashachiba. Akija pale mfano akalazimisha sana akaonja, mume anasema haupiki kama mama yangu. So kila kitu, kila sentence mama yangu huwa anafanya hivi. Kwa sababu mama yake alimkumbatia kama permissive. Sikumbatie watoto, kuna siku utawaachia. Sasa utakapowaachia itakula kwako. Kwa unakuta mtu mpaka amekuwa ana miaka 32 bado akili zake ziko kwa wazazi wake, hawezi kufanya maamuzi, hawezi kujisimamia, hawezi, kwa sababu alikuwa anapewa kila kitu, anamung'unyiwa, hapati changamoto. Na watu wengi wanaolea malezi haya.
Walioko bize, akipata lisaa na mwanae ana pamiti. Yaani alikuwa hayupo, kwa hiyo akimpeleka mtoto Mlimani City ana guilt. Kwa mtoto akiomba chocolate anapewa, akipewa nini anapewa, akiomba kila anachoomba mtoto anapewa, kwa sababu ndio muda pekee aliopata nao. Kwa hiyo anaona kama nikimpa ndo nampenda. Na cha mwisho kabisa ni wazazi wakali. Barikiwe jamani, sadaka, piga makofi kwa ajili ya sadaka. Asante, barikiwe. Wazazi wengine yani wakali, sisemi hapa uwe mbaya, yani mbaya. Mimi mwenyewe ninajua, baadaye naiachia TV. Nikishakubali kwamba sasa hivi wamejielewa, unatengeneza screen time. Ndio wazungu wanachofanya. Screen time ni nini sasa? Sije nikasema dokta kaja pale tukatoe TV. No, we. TV bado ni knowledge, TV inaleta ufahamu, TV inaleta taarifa, TV inaleta uelewa, TV inaleta kufahamu, kujua. Sije kafikiri TV ndio ubaya wewe. Sio kasikia kama dokta kaamua kutoa basi ndio kutufundisha hapa tutoe TV kwa watoto wetu. No. Screen time wanaangalia muda gani? Mimi nilikuwa na iko kitu kinaitwa screen time. Kidogo wakaanza kumisbehave, ndio maana nikaitoa TV. Screen time ni nini sasa? Watoto wangu nilikuwa nimelipia DSTV ile premium inaitwa. Alafu sijaweka parental guidance. Sijaweka utaratibu kwamba ikifika movie ya umri fulani simu password. Nitaka kwa train tu kitu. Nikamwambia mnanisikia TV hii hapa nisikilizeni vizuri. Channel ninazowaruhusu kuangalia kwenye hii TV. Na dada unanisikia? Ni 308 na 309 na 310 kwenye DSTV. Mmenisikia eh? Nikigundua siku mmeangalia channel ya tofauti, hata kama ni ya katuni. Kwa nini? Nimeshaangalia 308, 309, 310 kutoa Cartoon Network. Katuni zake hazina milengo. Kuna katuni zina milengo. Malengo ya watu yako kwenye katuni. Nachukuliaga poa. Katuni sasa hivi zina ushoga. Yani watu wana malengo yao na kizazi chetu wanajua kabisa. Kwa hiyo wanaweka ushoga. Sasa hivi Benteni unamkuta Benteni anamuoa Benteni mwenzake. Kuna katuni zile za Cocomelon sasa hivi washaanza kuweka mwanamke anamuoa mwanamke. Familia inatengenezwa na baba, baba na mtoto, sio baba mama na mtoto. Kwa shanga mtoto wako ana nani? Kuna mtoto tuletewa vitabu vya Diary of the Wimpy Kid. Watu kwa vitoto vyetu vimesoma series zote, kumbe zote zina ushoga. Kwa hiyo unachotaka kwenye malezi ujitahidi kwamba sisemi kwamba kila mtu hapa kaige. Screen time ni nini sasa? Nikawa nawapa wale watoto 308, 309, 310. Kweli, na nikawaambia TV hii haitawashwa Jumatatu mpaka Ijumaa. Mkiondoka dada, ruksa, angalia tamthilia zako ukishamaliza kazi zako, ruksa. Lakini watoto ukishasikia gari wameletwa, cha zima hiyo TV. Ijumaa washeni TV. Ijumaa mtaangalia TV masaa haya, hiyo ndio screen time. Ikifika saa 1 ya jioni mkaoge. Saa 2 kamili mkalale. Sheria ya nyumbani kwangu saa 2 kamili ni kulala kwa watoto wangu. Ni lazima, hiyo sio oda. Sio wako chini ya dari langu, saa 2 lazima walale watoto wangu. Mnaweza kufikiri natania. 2 kamili lazima watoto walale. Siku pekee na waruhusu wafike saa 4 kamili ni siku ya Ijumaa. Na kwa nini wafika saa 4? Tutaporudi Ijumaa tunaangalia movie pamoja na watoto kwa kutumia laptop. Yaani sasa ni maelekezo yangu. Tutaangalia movie ya pamoja. Haya, watalala. Jumamosi masaa haya matatu ya TV. Jumapili haiwashi TV ndani ya nyumba. Tutatoka ibadani tunakula nje. Hata siku ya tatu pikwi nyumbani, tunakula nje. Sehemu yote tunaenda ya chips nini popote chote tunakula na watoto. Tukirudi nyumbani Jumatatu inaanza tena sauti nyingine. Bwana apewe sifa. Sasa sawa, mwanzoni fresh, unashangaa unarudi nyumbani kweli kabisa hawachiti. Na Doto ni mtundu kidogo, ni mkorofi. Akibadilisha tena nikirudi tu dad. Doto alibadilisha, aliangalia Cartoon Network. Okay. Haya. Kwa hiyo wiki ijayo sasa, wiki ijayo Ijumaa yenyewe naifuta, Jumamosi mda. Kwa hiyo unawaadhibu. Kuna adhabu ya kuondoa privileges.
Unaondoa vile vitu ambavyo walikuwa vipate kama bahati, unaviondoa. Sio kupiga tu, kupiga sio solution. Wakati mwingine unaondoa vile vitu vya thamani kwao ambavyo walitakiwa wapate kama faida ili wajifunze. Kwa hiyo Jumamosi ijayo jamani, wanajua kabisa wanadhibitiana. Ukiangalia Cartoon Network 300 na ngapi hiyo, baba atatu wiki ijayo tutaangalia TV. Kwa hiyo wenyewe wana BCBF. Tukaenda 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 tukaenda. Nikaanza kuona vitabia. Kajua tayari. Tayari. Au mkienda Mlimani City unashangaa ninunulie bastola. Kwa kuna behavior anaziona kwenye katuni sasa. Sasa nikakata. Wako vizuri sasa hivi. Yaani nasema kila mtu angalie namna yake ya kulea. Kila mtu angalie namna, lakini jitahidi tu kwenye screen time. Hicho tu kila mtu ajitahidi kudhibiti muda wa watoto kuangalia. Watoto wadogo sasa hivi wanaugua macho. Watoto wadogo sana wana maumivu hapa. Katoto kanatembea na simu ya mama yake hivi. Sokoni na simu ya mama yake, akienda kanisani na simu ya mama yake. Yaani mpaka hapa pamebendi. Baadaye mgongo ganzi. Macho anavaa miwani mapema sana. Usiku kanaibia watoto wengine. Naogopa hata kutaja makanisa, sipendi siku hizi kutaja mifano ya halisi sana. Nimeenda kanisa fulani, watoto wa miaka 14 wana iPhone new model kanisani. Mtoto hawana parental guidance. Anaweza akagoogle chochote. Mtoto anamiliki simu yake. Yaani daktari mwenyewe nilikuwa sijamiliki iPhone kipindi hicho. Na ka iPhone ka Samsung kangu kamepasuka. Mtoto ana iPhone new model kabisa, ile latest model. Mtoto wa miaka 14. Oh, Mungu akusaidie. Nchi hii imezuia uraibu wa ngono, huwezi kuona ngono kwenye mtandao, lakini watoto wetu wanajua cha kufanya, wanaenda kudownload VPN, wanaangalia. Wanaanza kujichua wakiwa wadogo sana. Mungu awasaidie kama wazazi. Watoto wadogo wanajichua sasa hivi, wadogo sana. Baadaye anakosa mahusiano, anakosa social interaction, hawezi kupata mke kwa sababu anaona raha kwenye kujichua. Kwa nini nioe? Wanawake kwa wanaume nazungumza na mifano dhahiri na mifano ningekuwa naweza ningeambia mifano makanisa wapi nimekuta kila kitu nacho, ushahidi wote ninao hapa. Mtoto wa miaka 14 alafu unamwandaa baadaye aje kuwa mke au mume. Mtu ambaye anazoea kutumia mashine kufanya tendo la siku hizi unaingia kikuu tu unaandika tata nahitaji uume wa bandia, unakuja wa kuweka kwenye umeme, unaweka kwenye umeme, utakuta mtoto kajifungia chumbani, unafikia anasoma, kumbe kaweka kitu kwenye umeme anajifanya. Baadaye akija kuolewa huyo, tendo gani la ndoa atakalolienjoy kama ana enjoy na umeme? Binadamu atamfikisha wapi? Ndio tuna watoto wa sasa hivi. Nahangaika watoto wenye uraibu, umeme, vidude vipo. Hapa ningekuwa nataja location mpaka najua vinavyouzwa. Vipo Tanzania sasa hivi. Ndio kama peni hivi, kama umeme anaingizwa kwenye umeme ana lock. Tena bahati mbaya siku hizi mpaka kuna application. Application ina control speed ya iko kidude. Anajichezea mwenyewe, ana enjoy maisha yake, hahitaji mwanaume, anakosa social interaction. Baadaye kwenye ndoa anashangaa anaolewa kwa sababu ili tu aonyeshe jani. Anaingia kwenye ndoa, hamna kinachoendelea kwenye ndoa. Hataki mume, hataki chochote, hataki tendo la ndoa, analichukia. Kumbe kitabia imeanza toka 14 years. Mtoto ana masturbate na tabia za ushoga au kibao. Tena kuna wale ambao kidogo wanabaki na neema. Bado kidogo kuna Mungu ana makusudi nao. Kwa hiyo bado kabla tabia haijakomaa anapambana kutafuta msaada. Ndio wakati mwingine bidi ufanye tu kama Tomaso. Namalizia, muda umeenda najua. Unajua sometimes nataka mtu ambaye macho yako mazuri. Nisaidie, usisome jina, nisome tu. Sasa mtoto huyu amekuwa, sikiliza anachokisema.
Hii hapo juu.
Acha.
Habari kaka, mimi ni kijana wa miaka 27. Nina matatizo, nahitaji msaada wako. Kuna kitu kiko ndani yangu nashindwa.
Umeshinda kuona. Nani macho yake mazuri? Saidie. Mwenye macho mazuri. Wewe mama hivi macho vipi?
Habari kaka, mimi ni kijana wa miaka 27, nina matatizo, nahitaji msaada wako. Kuna kitu kiko ndani yangu nashindwa kabisa kupambana nacho.
Naomba msaada wako. Sina hisia na mwanamke kabisa, ila nimekuwa nikivutiwa na same gender na umri niliofikia nahitaji kuwa na familia ili maisha yaendelee. Nisaidie mkuu, na kufuatilia sana. Niliona baadhi ya semina yako unasema unasaidia watu wa namna yangu.
Kwa sasa ni kijana wa kiume anapata hisia na wanaume, sio mwanawake tena. Afu huyo mtu yuko kanisani, unahitaji tena aliokoe ili taifa. Tunalea malezi, hatujui haya madude haya yana ajenda gani. Na maajenda mengi sana yako kwenye haya nani. Kwa hiyo wakati tunapambana nayo tuhakikishe pia tunajitahidi sana kuhakikisha tuna balance. Mara moja shtukiza, angalia watoto wako wanaangalia nini. Very important. Sababu kila kitu duniani hakiendi kwa bahati mbaya. Vimetengenezwa na vina makusudi. Kwa hiyo tujitahidi sana watoto wetu wanaangalia nini, wakati gani na nini, ili visituletee sisi maumivu, maana ni rahisi sana tuletea sisi wenyewe maumivu baadaye. Na moja hapa inaumiza sana, ngoja niiache tu, sababu nataka uelewe watoto wanapitia nini chini ya hili jua. Ni mengi sana, mengine mifano huko ni mengi sana. I can go here the whole day tukadiscuss maumivu ya vijana, lakini mengi yamesababishwa na tabia. Usiwe mkali sana kupita kiasi. Ukiwa mkali kupita kiasi, yani ile una urafiki kidogo na wale wazazi ambao anamzuia mtoto asiangalie kama hivyo TV, afu akija jioni anaigusa ya moto, mmeangalia eh. Wanatengeneza mtoto ambaye hawezi kujiamini. Akifika form 2 tu anaanza kupiga wenzie, kutana na vimbwa anavichapa, yani anakuwa mtu wa makasiriko toka mtoto mdogo. Na inaanzaga form 2, anakataa shule. Nahangaika tena na wazazi, mtoto wake anaamka asubuhi anasema sitaki shule, sitaki shule. Anabuli wenzie, anawapiga, anawanyanyasa, ana enjoy kuwaumiza watu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anapigwa bila sababu. So haya malezi ni muhimu sana. Na niwaambie tu, dunia imevurugwa. Umefanyika utafiti sisi huu wa mashoga 150 Dar es Salaam na mashoga 150 Dodoma. Huu tumefanywa na Muhimbili, chuo cha Muhimbili. Umechukua mashoga 150 Dar es Salaam, afu kachukua mashoga 150 Dodoma. Wakaupublish mwaka 2019. Mbona usaidie kutafuta utafiti, sema tu sababu tu hatupendi kusoma. Unaona uchungu, hii clip iko very very common mitandaoni. Nataka uone tu uchungu wa huyu baba baada ya mwanae kuamua kuwa wa kike. Afya ya akili, uchungu, nimwambia hisia, inaweza kusababishwa na vitu vingi sana. Huu uchungu huwezi wewe. Huwezi kabisa. Nakaa na hawa hii. Ukipima hapa, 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 sukari hii itakuwa juu, pressure itakuwa juu, mwanae wa kiume kaamua kuwa wa kike. Sasa hivi kwenye school bus ambapo unaamini ni salama, na utafiti ulisema kwenye school bus, sehemu ambapo tunawaachia watoto wetu tukafikiri ni salama, si salama tena. Nchi hii school bus mtoto kashawahi kubakwa, padri nchi kabaka, katekista nchi kabaka, mchungaji kabaka, sio mmoja, kanisa ya kirokole na ya kawaida. Baba kambaka mwanae, hata jana imetokea, kaka kambaka mdogo wake, babu kambaka mjukuu, mkuu wa ustawi wa jamii kaitewa mtoto aliyebakwa naye akambaka. So kuna vitu vina maumivu sana. Mmeona kama maumivu ya mama, kuna katafuta clip ya ule mama anavyolia uone ile ule uchungu ulivyo mkubwa. Kwa afya ya akili inategemea familia, inaweza kuletea mazingira na kuzunguka. Sasa haya ndo malezi yetu haya. Kaa nyumbani, kila mtu na simu yake, watoto na gadgets, watoto wanakaa hivyo. Kila mtu na maisha yake. Tumeacha mahusiano. Zamani mlikuwa mnakaa kwenye moto, mnapiga story we. Mnahadisia na hadisi. Sasa hatuwezi kurudi kule. Tunafanya vipi hapa sasa? Tunatengeneza kizazi cha wajinga. Generation of idiots. Ukuta mtu anakuja airport kurekodi video ili aonekane. Anakuja anarekodi alafu asafiri. Anarekodi video ili aposti. Nakula hapa posti. Nakojoa posti. Nenda sababu kimeanzia kwa wazazi. Hawasiliani, hamna kudhibiti hisia.
Lakini sisi ukuti ukuti, mwenzetu mwenzetu, anini na nini, unajua tumpeleke hospitali. Unajua kabisa ukigongwa unakimbilia hospitali, eh? Maisha hawa watoto hawa wanatengeneza uwezo wa kuhimili hisia. Yaani hawa hapa hawana matairi, lakini wanabidi wajifunze kuomba. Ubunifu ulikuwa unatokea hapo. Unakosa mpira lakini unatengeneza wandimu. Kengele yetu mnaikumbuka? Vurumai. Huyu hapa ana akili hisia kuliko hawa. Sisi tulikuwa hawa, sasa hivi ni hawa. Dawati lake, kiti chake, darasani hicho hicho, kila kitu hicho hicho. Sisi tulikuwa unatumwa sukari robo na chenji inarudi. Sukari robo na chenji inarudi. Kutana na mtu akwambia, "Hey, unasahau." Hey, mama. Unajua kwenye maisha kuna kukosea na kurudia rudia. Kwenye maisha kuna kukosea na kurudia rudia. Una sukari robo na chenji inarudi. Sukari robo na chenji inarudi. Sasa umesahau, umerudi nyumbani hapo unasubiria kusemwa. Huyu baadaye akikua akisemwa hajiui kwa sababu toka utoto anafanyaje? Anasemwa. Uligombania, kwa unajua maisha ni kugombea. Unaona huyu mtoto huyu. Huyu mtoto anaweza kujua kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi gani utampa ajue huyu? Kuna mapenzi. Huyu ukimwambia tuachane anasema sawa. Ukiachwa achika. Unaweza ukaachika kimya kimya. Kwani nani alifanyaje? Joseph alimwacha nani kimya kimya. Kuna kuondoka kimya kimya. Yusufu alimwacha Mariam kimya kimya. Hivi huyu ajiue huyu? Tengeneza watoto ambao wanaweza kudhibiti hisia. Sasa wetu hao. Anagombea remote na dada. Kwa kaificha hapo. Anamalizia Tom and Jerry. Kama yeye ndo kalipia DSTV vile. Nimalizie, muda umeisha. Kimoja. Unaona watoto wakikua wanaweza kuhimili changamoto za kukaa Mbagala au Gongo la Mboto. Lakini imeanza kutengenezwa hiyo toka hapo. Sisemi turudi kwenye zama za ujima, lakini tuelewe maumivu yanaweza kawa kwenye pesa, mahusiano, haijalishi kiwango, 5,000, 2,000. Jifunze kusema hapana kwenye maisha. Lakini mapenzi pia, kuwa mwangalifu jamani. Ninawaambia kabisa, anajua mko kanisani hapa. Huyu mtu huyu hakuna kitu utamshauri huyu akuelewe huyu. Enyi binti Sayuni, msiachochee mapenzi mpaka atakapoamua kuamka yenyewe. Huyo ni Mungu. Haya mapenzi yameshaamka, haelewi hapo, wala asikii la mama wala la mjomba wala la mchungaji hapo. Hata ukiwa mtu mzima ukivurugwa, vurugwa kweli, sababu vinagusa hisia kabisa. Cha mwisho kabisa, usifanye kila kitu. Niwaachie huu mstari wa mwisho kabisa. Mhubiri 5:18 nasema, tazama nikaona chini ya jua kimpacho mwanadamu fulani kula na kunywa tu. Tufurahie maisha kama Wafilipi 4 inavyosema, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Jitahidini kufurahia maisha. Hujaitwa duniani kununua viwanja, hujaitwa duniani kufanya marejesho. Ukipata 10, 8 wekeza, viwili furahia maisha. Kaa pale kula makange yake mazuri. Ndio maana Mungu alikuwa anasema na kula karamu ya mwisho. Karamu anamaanisha sherehe. Mungu alikuwa anahudhuria sherehe. Yesu alikuwa anahudhuria sherehe. Yesu ameenda mpaka kwenye harusi ya Kana. Kwa hiyo sherehe, furahi. Usikae na madudu, makasiriko ya mwaka juzi unayo. Achilia, furahia maisha. Umeitwa duniani, tunapita tu hapa kwa muda mfupi sana. Twende huko tulipotakiwa kwenda. Kwa kipindi hiki tunapita, basi tufurahie maisha. Furahie maisha. Na uwezi kula kufanya kila kitu, uwezi kufurahia kila kitu. Sababu ya muda, ngoja niwaonyeshe kitu. Unaona huyu kuku, huyu ni kuku huyu. Anafurahia maisha. Huyu ni mbuzi, anafurahia maisha. Hajui kila hata kitu kinavyotengenezwa, anafurahia maisha. Ukipata mauchungu, Share, problem shared is problem half solved. Sali. Mwisho wa siku Mungu anasema worries zetu tumpelekee yote mamizigo yetu yeye. Usikae na madude. Kama unaweza kaa na Mungu, mlilie Mungu. Kaa na marafiki. Mishale itakuja. Usiwe na haraka ya maisha kama ambulance. Usiwe na haraka ya maisha kama ambulance. Utachelewa zaidi. Kuna vitu Mungu anavifanya taratibu kwa sababu ya maisha. Asante. Okay. Nimekumbushwa hapa kitu. Namna ya kusema hapana. Unajua hili ni jaribu kubwa sana kwa Wakristo. Unajua Wakristo tumetengenezwa kwamba unaposema ndio ndo utukufu. Yaani sijui hata niwaambie, yani unless unasomaga hadithi za Yesu na alivyokuwa anafanya mifano, utagundua kwamba Yesu mwenyewe alisemaga hapana, sio mara moja. Na kuna wakati alisema hapana kwa mtu aliyemzaa tumboni mwake. Kwenye harusi ya Kana, mama wa Yesu alimfuata Yesu akamwambia, mvinyo umekata. Yesu alimwambiaga, mama, mama, muda wangu bado, usinitafute. Kasome. Mama yake mzazi alimwambia hivyo, muda wangu bado, mbona unanifana nani? Mama anakuzidi kumkea. Haya basi, haya nimekuelewa. Kaambia wajaze mabalasi huko. Wanapojaza mabalasi ndio ikawa mvinyo. Kwa kama aliweza kumwambia mama yake bado na akamwambia no, wewe ni nani unajifanya usimwambie mtu mmoja? Wewe unatoka pale nje kila mtu anakuletea kadi ya mchango, unataka kumchangia kila mtu. Kwa hela gani ulionayo? Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Tuko pamoja na kila mtu. Kwa hela gani ulionayo? Yote kusema yes ndio kwenda mbinguni. Wewe hapana, sio kweli. Wow. Kuna wakati kusema yes, kuna wakati wa kugeuza shavu. Kuna wakati sio wa kugeuza shavu, kuna wakati wa kupambana, kuna wakati wa kuacha kulia. Hata kuna wakati utakiwa hata kulialia kwenye kumuomba Mungu. Discuss na Mungu. Hakuna mambo hii Mungu hapendi vinyonge. Kuna wakati Mungu anasema acha kulia, tu discuss hapa. Kamtafute mtu anaitwa Mfalme Hezekia. Angelialia yule asingeongezewa miaka 15 ya kuishi duniani. Pinduka pembeni akamwambia sikiliza, nimelia afu baadaye sikiliza. Mimi nimefanya 1, 2, 3, 4. Unaniuaje saa hizi bana, muda bado. Mungu akaenda akafungua. Kweli Akampiga miaka 15 akamuongezea. Angelegea yule si angekufa. Wakati Yesu anakuja kukamata, kuna mwamba alikuja na visu, oe, kuna panga mbili hapa. Tuondoke na sikio. Kuna wakati wa vita, kuna wakati wa kukaa kimya, kuna wakati wa kupambana, kuna wakati wa kuongea. Kila kitu kina majira. Kwa kuna wakati lazima useme hapana. Samahani Jessica, najua una mchango wa kitchen party ya mwanao, lakini niwie radhi. Kitchen party siko vizuri kifedha, kitchen party yako imeingiliana na ada za watoto wangu, na kutakia kitchen party njema. Umemkwaza? Mwambie tu kweli. Lakini ukimwambia tuko pamoja, unampa false hope, unampa matarajio kwamba utamchangia. Kwa hiyo sasa ukiwa kwenye kikao kama hivi anapiga simu. Sababu tarehe za michango zinajulikana, si ndio tarehe hizi, tarehe moja. Kila mtu NMB yake kidogo imetikisika. Kwa hiyo anajua unao, unaona simu yake inaita, unamkatia, huyu naye anasumbua. Lakini wewe ndio ulimpa matumaini. Na sisemi usichangie kila mtu, Kuna haka katabia kakufikiri kwamba, mfano mchango, wa kufikiri kwamba nisipomchangia huyu na wa kwangu hatanichangia. Lazima tuwe wa kweli. Kujifunza kusema hapana inatengenezwa kutoka chini. Mimi watu wangu nawaambia katika kitu ambacho usinichanganye ni kuniambia uongo. Niambie tu ukweli, dad, nimezingua hapa. Nimewasha TV kweli, nisamee, sitarudia tena. Kuliko na usiadhibu ukiwa na hasira. Mimi najua jinsi ya kuadhibu. Siadhibi kwenye hasira. Fidel, umezingua kwenye hii TV. Viboko vyako hivi vitatu. Viko vikae kwenye kumbukumbu. Unakumbuka jana? Nampiga. Mwisho kabisa, Ni hichi hapa, sitako hichi, nilikuwa nataka hichi hapa. Hizi A5. Epuka maisha yana mbadala, niliwaambia adapt, act and accept. Hizi A5 ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Lakini kikubwa katika vyote, kikubwa ni hichi hapa, breathing technique. Ukiumizwa sana na mtu yoyote na chochote, vuta hewa ndani, zuia, afu hesabu 1, 2, 3, 4, afu achilia. Kabla ya kujibu, kutukana, kufanya chochote, vuta hewa ndani. Imefanywa utafiti kabisa kwenye ubongo. Mtu kama Ditopile ukiwaona mzuzuri, alimpiga risasi mtu kawe la dereva wa daladala tu amchomekea kwenye gari, akatoka na bastola kwenye gari yake akamchapa risasi. Ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Usipige ukiwa na hasira. Itakukosti. Kuna mtu amempiga juzi mwanae sababu amejisaidia haja kubwa kwenye choo, yuko Segerea mpaka leo. Piga makofi akiwa na hasira, hasira ikichanganyika na uchungu, alafu kapiga, hailiwi kofi la kawaida. Utajutia baadaye. Na pia uwe na hizi nguzo nne: mazoezi, kula kwa adabu, punguza mauchungu yasiyo na maana, kunywa maji. Hizo nguzo za msingi sana kwenye afya. Lakini mwisho kabisa, tafuta msaada. Hakuna expert wa afya ya akili, hata anayeongea hapa. Kupitia changamoto, tafuta msaada. Kuna vitu unaweza tu kaongea na mtu akakuongea naye akakuwekea tu self realization na self awareness, ukatambua shida nilionao ni swala la kawaida tu, basi maisha yanaenda. Wapi unatafuta msaada? Hilo ni swala lingine. Kama unapitia changamoto, na wataniaga watu nawaambia hii ni namba ya simu kwa anataka kujiua. Lakini point yangu ni kwamba ukipitia changamoto, kama unahitaji tu mtu wa kuongea, mimi nipo tu nitakusikiliza. Nakusikiliza sometimes namalizana kwenye simu tu. Nakusikiliza sentence yangu moja tu, unaachana na huo ujinga uliokuwa unawaza. Unagundua maisha yana thamani kuliko kujiua. Thamani ya maisha ni kubwa sana. Yaani Mungu amekuleta hapa duniani, kuna vitu vingi sana vya kufanya vya thamani unaweza kufanya basi, ukawacha alama hapa duniani ukapita kama watu wengine. Lakini nikuombe, somo la afya akili ni pana sana. Mungu atanisaidia siku nyingine tukaja tukapitisha kwa sonona, wasiwasi, vilevi, aina za haiba na mapungufu yake, na ukiwa nayo hiyo haiba unafanyaje? Ukiwa wewe ni mtu wa hasira ufanyeje? Kuna watu wamezaliwa tu na hasira, hasira tu kidogo tu, au ukiwa mgumu sana wa kuachilia. Kuna watu ni wagumu wa kuachilia, wana dwell on problem sana. Yaani ukimpa kitu kidogo tu anabaki na uchungu miaka hata 6. Kwa hiyo nimewazuia kukaa na uchungu zaidi ya 40 days. Sasa mtu anakaa na miaka 6. Pima kisukari ana sukari, pima pressure ana pressure. Kwa hiyo niwaombe sana, kama mtu ana issue, changamoto, muda umeenda sana. Mimi nawapenda na washukuru sana, asanteni. Karibu, labda sijui muda umeenda almost saa 12 saa hizi, kama unajua kuna masomo mengine na nimechukua muda wa watu, na niliambiwa nimalize 12 kasoro, nimeongeza 15. Mungu akutunzeni sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tushangilie kwa masomo mazuri kwa kweli. Ubarikiwe sana mtumishi. Tunafahamu leo ni siku ya mwisho kwa mwalimu wetu. Mama mwenyekiti. Mama mwenyekiti, utuletee tena, bado tunatamani kujifunza kwa kweli. Basi kwa nafasi hii namwomba mama mwenyekiti, kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya Dokta aje aseme neno. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kubwa tumefurahi. Jeshi kubwa mna amani. Labda kabla sijasema kitu, napenda kumheshimu Mungu kwa ajili ya tuna baba kijana wetu Dr. Kweka hapa kanisani. Tuna kiongozi mkuu wa hili kanisa ambaye ni Baba Askofu. Pia ingekuwa jambo jema ukawa umemfahamu, kwa kuwa leo tuko naye mahali hapa, amekuja pia kwa ajili ya kutuunga mkono kwa ajili ya semina. Basi nimuombe labda baba mchungaji Mlago ambaye tumekuwa naye toka jana aweze angalau kukutambulisha ni yupi hapa Baba Askofu. Karibu baba mchungaji.
Jeshi kubwa, ongeza makofi kwa Yesu. Somo hili ni zuri sana. Najua dokta, ulipokuwa unaanza ulisema tu mtu akipoteza simu anakuwa sasa. Kuna kwaya ujumbe kwa tulikuwa tunatoka Kenya wiki iliyopita tu, tunataka kuondoka jioni, mama mmoja akapoteza simu. Tulihangaika kutafuta tafuta mpaka wameondoka, mimi nilibaki kule usiku wetu ulisaka kila mahali kila mahali. Lakini leo umetupa dawa. Yawezekana ile ilipotea atapata simu kubwa zaidi. Amen. Hilo lilitukumbusha kule. Wakati huu nimkaribishe Baba Askofu aje hapa salimie wana semina, lakini vile vile ujitambulishe kwa dokta wetu ambaye tumekuwa naye toka jana akifundisha somo hili, lakini pia na mama askofu alikuwa mahali hapa naye aje. Mama askofu, karibu mama, yani waone wote wawili na kuwafahamu. Baba askofu, karibu.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Semina safi. Dokta, tunakushukuru sana. Ninaitwa Askofu Filipo Mafuja Magwano, mama askofu. Wakati unazungumzia habari ya simu, mtoto anakuwa anakimbia na simu, tulitazama na mama askofu usoni tukacheka, kwa sababu Juliana alikuwa hapo. Asante sana. Mungu akubariki. Tunashukuru sana. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana baba na mama askofu kwa salamu hizo za kujitambulisha. Baada ya maneno hayo basi asante sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, semina nzuri, si ndio eh? Masomo ni mazuri sana sana. Dr. Kweka, Mungu akubariki sana. Pia kwa kweli tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nadhani wakati tunawasiliana na wewe nafasi yako ilikuwa imebana na ukasema utakuwa Zanzibar kwa wito wa mama ambaye